Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi tena katika kipindi cha Mwanamke na Ramadhan. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad. Wakati mwingi huwa watu wanavuka mipaka hususan siku za Eid, na pia tunajisahau wakati Ramadhani imeisha. Lakini sote tunasahau kuwa Ramadhani huwa ni madrasa, na kila madrasa mtu akimaliza anatoka na shahada yake. Je, baada ya Ramadhan ni nini huwa tunafanya? Je, tunasahau zile ibada, tunasahau zile qiyamul lail, tunasahau funga zetu, wakati pia tunapata funga zingine hata baada ya Ramadhan. Leo hii ndo tutaongelea mada hii ya ni nini baada ya Ramadhan na vipi tutaweza kubaki kwenye ibada hata baada ya Ramadhan. Wenyewe wanaita Ramadhan and beyond. Insha Allah, kama kawaida, siko peke yangu, niko na Ustadha Nur, tampatia fursa wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kumaliza kipindi chetu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, hiyo mwanzo ni neema kubwa.
Alhamdulillah.
Kisha tukiingia kwenye Eid vile vile, kama kipindi kilichopita tukazungumza kwa kuwa siku ya Eid tusivuke mipaka.
Naam. Naam.
Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia, man asa Allahu yawma al-Eid fakannama asahu yawma al-wa'id, yule atakayekumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Naam.
Subhanallah.
Subhanallah.
Kwa sababu tusiwe katika ahlu tafrit, wenye kuvuka mipaka ikifika ile siku ya Eid, manake hiyo ndio siku ambayo kwamba ikiwa utajikaza nafsi yako na hiyo siku, basi inshallah itakuwa min alfaizin.
Naam. Ile siku ya Eid. Naam. Na ustadha, ni kama mtu kama umejikaza siku 30. Kwa nini hiyo siku moja ndo mtu subhanallah.
Hiyo siku moja hasa.
Yeah.
Kwa hivyo ukijikaza hapo inshallah itakuwa min alfaizin, na ikiwa utaharibu amali zako zote, basi itakuwa tuko katika hasara, na Mwenyezi Mungu asitujalie kwa wenye kuhasirika.
Hasara. Amin ya Rabbi, amin.
Tumekazana mwezi mzima, na kama walivyosema, kwa kuwa Ramadhani ni madrasa na saumu ni madrasa.
Ndio. Naam.
Tumejifunza nini? Tumejifunza kuondosha shahawa zetu.
Naam.
Tumejifundisha kuwa na subra, una chakula una kinywaji umekiwacha.
Naam.
Tumejifundisha kama ni ile saum khas ambayo kwamba ya kuona viungo vyako pia umezihifadhi kutokana na machafu.
Wale.
Umejifunza kuacha mwili wako kwa vitu viliozoea ambazo kwamba nafsi zataka, lakini ukajikataza. Kwa hivyo zaidi ya hivyo binadamu atakaopata kitu gani?
Naam.
Hakuna zaidi ya hiyo, subhanallah.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo ule mwezi mzima wote sisi tumekuwa katika mambo kama haya ambayo kwamba ni neema kabisa, ni neema kubwa sana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wala tubtilu a'malakum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake ni mlioamini, na msiziharibu amali zenu.
Naam.
Zile amali umezifanya wewe sema si Ramadhani nyingine iko, la, ama ishatosheka, imetosha, ushakhitimu.
Itawiko, yeah. Unaona ushahitimu wewe. Uko sawa.
Manake kuna watu subhanallah, Mwenyezi Mungu amewaonja na hiyo mtihani, hawafanyi chochote, waongoja Ramadhani mpaka Ramadhani.
Ramadhani.
Mwenyezi Mungu atuondoshe, tutofautishe ada na ibada.
Subhanallah. Amin. Ndio.
Kwa shauri hii tuchukua vitu ni ada, alafu tuzitia kwenye ibada, na za ibada hatuelewi namna kuzifanya. Kwa hivyo tuwe na raha na raghba kuona mimi baada ya Ramadhani nimekuwa mtu gani. So,
Kabisa. Hata kuna saa zingine ustadha utaona watu wanatumia na zile WhatsApp messages, percentage yako ilikuwa ngapi baada ya swala hivyo.
Ilikuwa baada ya swala, naam.
Naam.
Sasa hizo ni estimation binadamu yafanya, na sisi ndio tunataka hivyo saa yote tukumbushwe.
Ya kujipima. Naam. Kabisa. Naam.
Na ikiwa wewe kuna viumbe viwili, shetani na binadamu.
Naam.
Shetani yule aliyejitosha, amejitosheleza, lakini wewe mwanadamu hufai kujitosheleza.
Bado.
Yeye manake alipoambiwa msujudie Adam alikataa, si ndio?
Naam. Naam.
Akajiona kwa yeye ndo amfika, lakini wewe mwanadamu hufai. Sisi ni abdun faqir, ni mja ambaye kwamba ni fukara, na Mwenyezi Mungu ndio ghaniyun, yeye ndio tajiri.
Naam. Tajiri.
Sisi ni waja dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu. Kwa hivyo tukumbuke sisi baada ya Ramadhani saumu imekwenda, Ramadhani imeondoka, lakini zile nini zinaitwaje zile amali ziko Ukitaka kufunga utaendelea na somo, hujakatazwa.
Amali. Naam. Naam.
Ukitaka qiyamul layl utamka usiku utasoma, utaswali.
Naam. Qiyamul Layl haiishi Ramadhani.
Haishi Ramadhani, somo haishi Ramadhani, kwa sababu kuna somo ya sita ndani yake.
Naam. Naam. Ndio. Na mwenye kupatiliza
Kuna na upatilize na kuinuka kuswali usiku, kutoa sadaka, zote ni vitu ambazo kwamba zitakufanya wewe zisikurudishe nyuma wewe kuona kwa mimi basi.
sana. Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa in qalla.
Allahumma salli sallam alayhi.
Amali nzuri zaidi anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo kwamba ya kudumu hata kama ni chache.
Hata kama ni ndogo ndogo.
Subhana, katika mwezi wa Ramadhani usifananishe na mwezi mwingine, ni mwezi ambao kwamba una sakina ndani yake, una huduu, utulivu, subhanallah.
Naam. Ndio.
Na yote sisi twashughulikia tumbo at the end.
Kweli.
Unafahamu? Lakini Ramadhani huwa umefunga, wapunguza zile harakati za kula na kunywa, wazapungua.
Subhanallah. Naam. Naam.
Kama tulivyosema kwa shetani amechukua ahadi atapita kwenye nini, kwa yule mtu ambaye kwenye mishipa yake ya damu, basi tukaambiwa tumtie dhiki.
Mishipa. Naam.
Kwa nini? Kwa njaa.
Kwa kufunga. Naam.
Kwa sababu kushiba ndio yotaka, ndio mambo yote.
Yeye yataka. Naam.
Lakini wewe hatujui taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shetani alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, alipoambiwa akasema qala fa bi'izzatika laghwiyannahum ajma'in, akachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, kwa mimi nitakuwa ni mwenye kuwapoteza hawa waja wako ambao kwamba, akamwambia na Mwenyezi Mungu shetani aliposema kwa atawapoteza waja wako na mimi nitawapoteza ajma'in, wote yani.
Naam.
Akamwambia illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako ambao kwamba ni mukhlis. Mukhlis ni ile kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shetani si rahisi kukuingia. Wewe umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kufanya ni ada, ni culture yetu sisi kufunga.
Naam.
La, nimefanya mimi natafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Basi shetani huwa si rahisi kufanya nini?
Kukupata.
Kukupata.
Naam.
Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tumewekewa baada ya kufunga ile Ramadhani, kisha kuna sita Shawwal.
Naam.
Na tukifunga somo ya sita Shawwal, thumma Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia man sama Ramadhana thumma atba'u sita min Shawwal kana kasiyam ad-dahr, itakuwa kama alofunga tena mwaka mzima, ukifunga ile siku sita za Shawwal.
Naam. Mwaka mzima. Naam.
Na hili swali laja mara nyingi kwa wanawake.
Sana hapo ustadha. Je, walipa deni kwanza ama tufunge sita tu Shawwal ama tufunga zote, walipiza hapo juu kwa juu? Naam.
Naam, naam. Hapo ndio swali kubwa linalokuja kuhusu hiyo somo ya sita Shawwal.
Naam.
Maanake mashallah, alhamdulillah, watu wengi huwa wanahamu naona kufunga hii somo ya sita, which is good kwetu sisi tuninio kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi, na huwa pale bado
Sana sana. Naam. Alhamdulillah. Bado kuna ile morale.
uko na ile morali bado. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuambia mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatanisha na siku sita za Shawwal.
Sallallahu alaihi. Naam.
Kwa mwezi wa Shawwal pia una fadhila ndani yake.
Naam. Naam.
Na mwanamke anapokuwa amepata ada yake, amesimamishwa na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu amemsimamisha.
Naam. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Atakapokuwa yeye imeingia sita tu Shawwal, yuko katika ada yake, akimaliza ile ada yake akashikanisha na ile saum, yeye pia atapata fadhila za sita tu Shawwal.
Naam.
Sasa swali laja, je, nilipe deni ama nifunge?
Ama nifunge kwanza sita tu Shawwal, kwa sababu anasema Shawwal inaisha after hapo isha.
Naam, inaisha kwa sababu kwenye kaida ya fiqh kawaida huwa sunna yaweza kuingia ndani ya fardh, lakini fardh haingii ndani ya sunna.
Na ndani ya sunna.
Maulama wengine wakakubali wakasema mtu akifunga kwa nia ya kulipa atapata na thawabu za kufunga sita tu Shawwal.
Naam.
Lao umeona, manake hii somo ya kulipa si ya haraka.
Naam.
Okay, kuharakisha ni sawa, lakini una mwaka mzima.
Ni bora.
Lao wataka utafunga siku sita kisha ulipe deni lako, ni sawa.
Itakuwa
Lakini afdhal kitu ambacho kwamba ni bora, maadamu una deni la fardh, bora pia lile fardh iondolewe. Lakini wengine wakaona kwa mimi nataka kupata fadhila za sita, ni sawa, utafunga, usiwe dhaifu mwili wako ushindwe, utasubiri kisha utafunga tena zile nyingine.
za sita yako.
Lao utatia nia zote pamoja, Pia ni sawa. Lau utafunga fardhi mwanzo, maanake ile sita min Shawwal pia itakuwa yenye kubakia, kwa sababu ile kufuatanisha ni hivyo. Sasa mimi nimefunga, nimelipa deni langu, kisha nimekwenda nimeenda na sita Shawwal.
Naam.
Utafunga siku 12 ni sawa, utafunga siku 6 ni sawa, wataka kufunga baadaye, lakini ile kufuatanisha pale ilivyoambiwa ndio katika ile siamu dahar, siamu ambayo kwamba, lakini Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi.
Naam. Sawa. Naam.
Baada mwanamke asiwe na dhiki kwa kuona mimi la nimekosa, hapana.
Ndiyo, ndiyo.
Bali unapomaliza endelea, wewe utakuwa ushaunganisha ile sita Shawwal yako.
Mhm. Naam.
Vile vile tulivyosema sadaka,
Ndiyo. Sadaka haiishi Ramadhani peke yake.
haishi Ramadhani.
Naam.
Kuna watu wakijifungia kwambia mimi sipendi mtu anijue ninatoa kwa sababu atanizoea.
Yeah. Atazoea.
Unaona?
Nia yetu iko tofauti.
Atanizoea nikimpatia.
Yeah.
La, hiyo ni mambo Mwenyezi Mungu, na wewe ukitoa umemtolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumtolea binadamu.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tuendelee kufanya amali nzuri, kwa sababu hatujui taufiki ya Mwenyezi Mungu iko namna gani.
Kufanya ibada. Naam. Mhm.
Lakini sisi katika zile dalili ambazo kwamba maulama wamepeana wakapendelea ni kwa kuwa zile amali za kheri ulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa utafanya hata kama ni akal, hata kama ni chache.
Mhm. Naam. Naam.
Tusoma Qur'an Ramadhan, sio baada ya Ramadhan nimeacha Qur'an kabisa, sina tena time. Uwe urongo, huwezi kukosa time, wala mtu asijiwekelee kukosa time.
Naam. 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 Hiyo isikuwe sababu kabisa.
Isikuwe sababu kabisa kusema mimi sina time.
Naam.
Utasoma hata kama ni aya 2, hata kama ni aya 3.
Naam.
Utakuwa wewe ni mwenye kuendelea nazo. Swala zako 5 waziswali kwa wakati, umeongeza sunna.
Mm. Naam.
Kuna kablia, kuna baadia, kuna witr, dhuha, nimeongeza katika mwezi kama huu.
Naam.
Inshallah itakuwa ndio Mwenyezi Mungu kutukubalia, lakini hiyo itakuwa ni rehma yake Mwenyezi Mungu.
Pia funga ustadha, kuna za Jumatatu na Alhamisi, kuna zile siku tatu ayyamul bidh.
Ayamul bidh ziko Jumatatu, Arafa,
Naam. Kwa hivyo funga pia haiishi katika Ramadhani.
haishi katika Ramadhani. Ramadhani itakwenda, lakini ziko zile amali ambazo kwamba mtu yazifanya zote zitapatikana katika miezi mingine.
Naam.
Utakuwa wewe unaruhusa, waweza kufanya nini?
Naam.
Waweza kufanya. Kisha tuombe ukisema Allahumma la taj'alna min alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu asitujalie kwa sisi ni wale ambao kwamba tumepoteza maisha yetu, tumepoteza wakati wetu kwa ajili ya maisha ya dunia.
Na hiyo ustadha, naam. Naam. Ya dunia. Naam.
Tutakuwa tutajikaza na kujipinda kwa kuwa Mwenyezi Mungu awe atakuwa ni mwenye kufanya nini, kutukubalia.
Naam.
Maana ile uzoefu wako ndio mambo yako yatakavyokwenda vile ulivyozoea.
Takabalia. Mhm. Kweli, kweli.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitusisitiza, Mwenyezi Mungu asema katika hadithi yake akituambia, kwa kuwa waja wake atakapokuja, atakapokuwapatia amali zao, atawaambia ya ibadi, yenye waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha, hizi ni amali zenu mimi nimewahifadhia kwenu nyinyi, thumma ufikum iyaha, kisha nitawapatia nyinyi.
Salamu alayhi.
Basi akasema faman wajada khairan falyahmidillah, yule ambaye kwamba atakuwa amepata khairi amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalik la yalumanna illa nafsahu. Subhanallah, Mungu asitujalie yenye kuzilaumu nafsi zetu.
Amin, amin ya Rabbi.
Asilaumu mtu kama huyo, asilaumu isipokuwa uilaumu nafsi yako, naam, kwa yale mambo ambayo kwamba umeyafanya.
Nafsi yako. Naam. Naam, ustadha, hata katika kupitia mada hii ya ni nini baada ya Ramadhan, niliona quote ilikuwa inasema kwa wale ambao walikuwa wanaabudu Ramadhan, basi Ramadhani imeisha, na kwa wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo hai na siku zote.
Naam. Maisha Mwenyezi Mungu yuko kabisa. Naam.
Naam.
Ndio hivyo nasema sasa, utaichukulia ile, kwa nini umeiabudu Ramadhani? Umechukulia tu ni kitu kimekuja tu kwa muda, kwa msimu, tumeambiwa tufunge, tumefunga, lakini hujui ile funga tutataka nini ndani yake.
Mhm. Yeah. Kwa msimu alafu chani. Mhm. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu akatujalia, akatupenda tufanye amali, lakini akatupatia mwezi ambao kwamba ni bora zaidi.
Mhm.
Zile amali zenu mkizifanya zipate muongeze zile amali na mupate mema zaidi na mupate ile nini, takwa.
Naam. Mhm. Takwa.
Ndio ambao kwamba sisi kwa katika Ramadhani Mwenyezi Mungu yuasisitiza sisi tutakuwa ni wenye kupata takwa.
Na hiyo ndo somo zaidi katika Ramadhani. Takwa.
Kupata takwa inshallah utakuwa wewe umefaulu inshallah duniani na akhira.
Inshallah. Inshallah. Na ustadha, tukimalizia malizia inshallah kuhusiana na swala hili la La ni nini baada ya Ramadhan, hususan kwa sisi wanawake, itakuwa wasia wako labda ni gani?
Naam.
Kwa sababu mambo mengi twayaacha baada ya Ramadhan, tunarudi vile vile, haijatubadilisha.
Wallahi kama subhana. Hiyo ndio kitu yatia hofu na ya staajabisha kwetu sote binadamu ambao kwamba ni dhaifu.
Naam. Naam.
Sasa sisi tubakie na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kutafuta rehma ya Mwenyezi Mungu, manake atuambia hatuingii peponi kwa ajili ya amali zetu, tutaingia kwa rehma yake Mwenyezi Mungu. Lakini iwe sisi tumetoka na masomo na malengo.
Ndio.
Ikiwa wataka kusoma utasoma, kwa sababu baada ya Ramadhani itakuwa wewe kila mara wakawasema subhanallah, Ramadhani kwa kuna hivi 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 katika zile amali. Lakini yule ambaye kwamba hakufaidika, hakuona kama
Afanya kitu.
amefanya kitu chochote.
Naam.
Sayyidatuna Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipokuwa Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'an, walladhina yatuna ma atau wa qulubuhum wajilatun, akakuwa kwa Mwenyezi Mungu aliyowapatia leo aliyowapa na nyoyo zao zimekuwa zamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidatuna Aisha akamwambia Rasulullah, je, yule mtu ambaye kwamba yumogopa Mwenyezi Mungu lakini yafanya madhambi katika hawa pia?
Naam.
Mwambia la, si katika hawa, ni wale ambao kwamba yuwafunga, yuwaswali, yuwatoa sadaka, wa huwa wajibu, na yeye bado yuwamuogopa nani? Yuwamuogopa Mwenyezi Mungu. Hawa watakuwa ndio katika ibadullahi almuflihun, katika waja Mwenyezi Mungu ambao kwamba wamefaulu.
Umefaulu.
Naam. Kwa hivyo pale ulipofika Ramadhani usirudi tena nyuma.
Naam.
Huwezi kufanya yote, huwezi kwa sababu kuna mambo mengi, lakini moja, mawili, matatu waweza kuendelea nayo, utakuwa wewe ni mwenye kuendelezesha.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Tusimtoeze yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba walikuwa wakijiprepare kama tulivyosema mwaka mzima, miezi 6 baada ya Ramadhani wao wanaomba zitakabaliwe, na maulama wakisema zamani, ya Rabbi, natamani nione ni mja gani ambaye amali zake zimetakabaliwa na mimi niweze kumuigiza.
6 months. Wanaomba zitakabaliwa. Naam. Niweze kumwigiza. Naam.
Lakini hii ni siri Mwenyezi Mungu ameficha. Na miezi 6 wana hamu ya Ramadhani kufanya practice.
Subhanallah. Naam.
So mwaka mzima wao kwao ilikuwa nini? Ilikuwa ni Ramadhani Na tukaambiwa Mwenyezi Mungu akituambia aya nyingi yani zimekuja kutusisitiza katika watu kumtii, rijalun la tulhimu tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zakati yakhafuna yawma tatakallabu fihi alqulubi wal absar.
Ramadhani tu kujitayarisha. Naam. Naam.
Hawa watu wema ni wale ambao kwamba haiwashughulishi wao biashara wala ninio, isipokuwa ni wenye kusimamisha swala na wenye kutoa zaka. Waogopa hiyo siku Mwenyezi Mungu ambao kwamba atakuwa atakapokutusimamisha mbele yake na atakapokutuhuji na yani wao wafanya zile amali
Hofu yao kubwa.
waogopa ile siku ambapo kwamba sasa biashara zao nini.
Naam. Siku.
Okay, Mwenyezi Mungu atakupa neema, amekupa, amekuneemesha, una kazi, lazima uende mbio utafute maisha yako, lakini zisituangamize sisi dunia tuna watoto tukasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, tukasahau mambo mengine, basi tuangoja nini?
Naam. Maisha yasitushughulishe.
Ramadhani itakuja, ikija Ramadhani tutafanya.
Yeah. Tutatubu.
Kama wengine wanaosema kiamba swali wakasema, mimi nikienda umra nitaswali, nikiswali kule Masjid al-Haram raka sala moja ni mara 100 itakava zile zingine.
Subhanallah. Subhanallah. Itakava hizi. Subhanallah.
Ona, si maneno mazuri mtu kusema.
Naam. Naam.
Umri si wetu, Mwenyezi Mungu ndio ametupa, na hatujui Ramadhani nyingine tutakuwepo hai, tutakuwa na afya, tutakuwa na sababu gani ambazo kwamba zitatupinga.
Kabisa. Naam.
Kwa hivyo chance uko nayo sasa, opportunity umepata, itumie.
Naam. Naam.
Usingoje kusema ati wacha pia nyingine inshallah.
Na vile Ramadhani ni mwezi wa mavuno, ustadha, ni muhimu tuvune ambayo itatusaidia mwaka mzima mpaka Ramadhani nyingine.
Tuvune kabisa mpaka Ramadhani nyingine kabisa.
Tuvune tena inshallah.
Mungu atuafikie inshallah, tuwe wenye kuvuna, wenye kuzibakisha amali zetu inshallah, tusiziharibu amali zetu kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu pia kwenye Qur'an akisema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi.
Wale ambao kwamba kuna mwanamke wa Kikureish alikuwa yeye akili zake haziko, basi ilikuwa kishona inaitwaje hizi uzi ya sweta, akishona kisha kimaliza yuwafungua zote.
Naam. Ndio. Alafu akimaliza yafumua. Naam. Naam.
Basi Mwenyezi Mungu akawasifu akasema, na nyinyi msiwe kama hawa wenye kushona alafu mwazifungua. Huyo ni mwandazimu alikuwa akifanya hivyo. Sisi wenye akili tusifanye mambo kama haya. Inshallah taala.
Naam, shukran ustadha kwa
inshallah Mungu atuwafikie, tujalie wenye kuendelea katika ibada na taa katika baada ya Ramadhani inshallah.
Shukran ustadha, Allah kuhifadhi daima.
Amin inshallah.
Naam, shukran sana mtazamaji wetu, ni matumaini yangu kuwa umepata mawili matatu. Kufikia sasa inshallah tunatamatisha kipindi cha Mwanamke na Ramadhan, na mada hii ilikuwa ni muhimu sana tuigusie kwa sababu wengi tunaghafilika baada ya Ramadhan. Inshallah ni matumaini yangu kuwa umepata mawili matatu na iwe ni wenye kujitahidi kufanya ibada hata baada ya Ramadhan inshallah. Kwa hayo na mengine mengi, maasalam.